Katika jina la Yesu. Karibu. Na kwa kuwa tumekuwa na series ya kuwa kama Kristo, leo tujifunze kwa habari ya utoaji kama Kristo. Well, all creatures are created to give away so as to survive. Viumbe vyote vimeumbwa kutoa ili kuendelea kuishi. Kutoa sio dhana ya mchungaji, sio dhana ya taasisi ya kidini au ya shirika fulani. Kutoa ni mfumo wa Mungu ili maisha yaweze kufanyika, yaweze kuendelea. Kutoa ni mfumo wa wana wa Mungu ili waweze kuendelea kuishi. Mfumo mzuri ambao tunaweza tukajifunza ni mfumo wa utoaji taka mwili. Mwili unakuwa sawa mara zote unapotoa taka. The same applies, maisha ya Mkristo yanakuwa sawa na yanakuwa yenye maana mara zote pale ambapo anakuwa anatoa. Asipotoa kuna namna maisha yake yanakosa afya. Kuna namna roho yake inakosa afya. Kwa hiyo we are created to give away so as to survive. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 34 na 35, Biblia inasema kwa kushika kazi namna hii nimewafundisha au imetupasa tukikumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe jinsi alivyosema ni bora kutoa kuliko kupokea. So kama Yesu alifundisha, that means alifanya. Ndio maana kwenye hichi kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema kwa habari ile Theofilo nalikuandikia mambo ambayo Yesu alianza kuyafanya na kuyafundisha. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo doing was coming before teaching. Kwa yeye kufanya jambo kulikuwa kunatangulia kabla ya kulifundisha au kabla ya kulihubiri. Ndio maana last period tumejifunza kwamba watu wanaweza wakamwabudu Mungu kwa midomo. The same applies, watu wanaweza wakafundisha kwa midomo tukaona wow, this is wow, lakini tukiangalia maisha yao hayana utendaji wa kile ambacho wanakifundisha. It is like you preach love and you live in hate. That was not to Jesus. Kwa hiyo ili tuweze kutoa ili tuweze kuishi utoaji kama Kristo, tunatakiwa tuishi kama Yesu alivyofanya. Tunaona kwamba Yesu alifanya kazi, ndio maana akawa anaweza kutoa. Ni vigumu kwa mtu asiyefanya kazi kupata cha kutoa. Kwanza hata kupata vya kwake binafsi, huwa anaishia kuangalia vya watu na kusema wao hivyo, lakini kupata vya kwake na kupata vya kwake na vya wengine inampasa kufanya kazi. Kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 4 anasema imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa hiyo kwa Yesu kufanya kazi ilikuwa ni muhimu sana, na kwenye kufanya kazi ndo tunaona aliweza kutoa. Napoongelea swala la kutoa, watu wengi kwenye akili zao wanakuwa wanawaza huyu mtu yuko baada ya hela, she or he is after money. But kutoa ni zaidi ya fedha, kutoa ni zaidi ya vitu ambavyo unavyo. Na tukiangalia Injili ya Yohana anapohubiri kwa habari ya utoaji, anasema mwenye kanzu mbili ampe yule asiyekuwa nayo kanzu moja. Kwa hiyo akimaanisha kwamba hata kwa mtu ambaye asiyekuwa na fedha, asiyekuwa na dhahabu, asiyekuwa na silver, ana kitu anaweza akatoa. Lakini kwa maisha ya Kristo tuone jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alitoa. Yesu alitoa kwa jamii. Yesu alilipa kodi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 24 mpaka 27, watu walimuuliza, wanasema walifika Kapernaumu, watu wakamuuliza, wakauliza wanafunzi wa Yesu, je, mwalimu wenu hutoa kodi au hulipa nusu shekeli? Wanafunzi wakajibu kwa ujasiri, hutoa. Kuna vitu ambavyo huwezi ukamwekea mtu dhamana. Wanafunzi waliweza kusimama, they were able to defend Jesus confidently kwamba this person is paying tax. Kama angekuwa hatoi ni pale anapaswa kutoa mara ya kwanza, wakasema hatuna uhakika. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mfumo wa Yesu kutoa kwa serikali yake, kutoa kwa jamii yake, akasema hutoa, analipa kodi. The other place akasema, je, Yesu anauliza wanafunzi, je, mnaonaje watu wa mji huu huwa wanatoza kodi kwa wenyeji au kwa wageni? Wakajibu ni kwa wageni. Akasema kama ni kwa wageni basi wao ni wana wa mahuru. Kwa hiyo Yesu alikuwa hayupo kinyume na kulipa au Kutoa kwa jamii yake. The other place, Yesu alitoa msaada au suluhu kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, the Bible says habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, akazunguka huku na huku akihubiri habari njema, akiponya waliokuwa na magonjwa na kufungua wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Ina maana yake kila mtu aliyeokoka ana uwezo wa kutoa msaada, kutoa suluhu kwa watu wanaomzunguka, kwa jamii yake, eneo lolote ambalo anakuwepo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Basi kama hatuwezi kutoa suluhu, hakuna maana ya kuambia watu pokeeni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu aliyepokea Roho Mtakatifu kuna kitu anaweza akafanya kwenye mwili wa Kristo. Kuna watu hawawezi wakaomba au wakamwombea mtu akapona, lakini wanaweza wakamwombea mtu akafarijika, akawa na imani hata nikitumia dawa nitapona. Kuna watu hawana milioni 5 za kukusaidia kama mtaji, lakini wana 2,000 ya kukusaidia kama hela ya chakula. Sio lazima tuwe na makubwa ili tuweze kutoa. Hata investment ya yule Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu, kuna vitu tunaweza tukavileta kwenye jamii kama suluhu. Listen, kuna watu ambao wana uwezo wa kufariji, wana uwezo wa kupelekea watu habari njema. Huo ni utoaji ambao tunaweza tukaufanya kwenye jamii yetu. Jamii yetu iliyoko sasa hivi inahitaji habari njema kuliko habari mbaya. Actually, tumezungukwa sana na habari mbaya kiasi kwamba habari njema zimekuwa adimu. Ukiwa mjumbe wa habari njema, ukiwa mjumbe wa neno la faraja kwa watu, unakuwa unafanya utoaji kama Kristo. Ndio maana Kristo alikuwa amezungukwa na habari mbaya, lakini alipokuwa anazunguka alipeleka habari njema. Lakini pia Yesu hatoi tu, alifundisha kutoa kwa ubora. Kwenye kitabu cha Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4, anamuona mjane, watu wanatia fedha katika sanduku, anamuona mjane anatia senti 2, alafu anasema kwa wanafunzi wake kwamba huyu ametia zaidi kwa sababu ametoa vyote alivyokuwa navyo, lakini wale wengine wametoa sehemu katika yaliyowazidia. Watu wazuri wa Mungu, Yesu alitaka kutufundisha hivi, hatupaswi kutoa kwa sababu vimetuzidia. Tunapaswa kutoa vile vitu ambavyo wakati mwingine hata tunavihitaji sana, tunavihitaji sana. Dada yangu mmoja akawa ananifundisha akasema, mpe mtu kitu ambacho hata akikikataa, akisema sina uhitaji nacho, una uwezo wa kukichukua na kuendelea kukitumia. Linapokuja suala la kutoa kwa wahitaji, tunachukua labda nguo, mavazi yaliyochoka kabisa, ndo tunasema haya siyahitaji, tunawapa. Hivi viatu vimechoka, sivihitaji, tunawapa. Kiasi kwamba wale wahitaji siku akisema hatuhitaji, sisi ni wahitaji lakini hatuhitaji, tunavyo na vya kututosheleza, hatuwezi tukavitumia vile vitu sisi wenyewe. Tunapaswa kutoa kwa ubora, sio kwa Mungu pekee, hata kwa watu wanaotuzunguka.